Washiriki mafunzo haya, mimi naona yamekuja kwa muda mwafaka. Imekuja kwa muda mwafaka kwa sababu ni kipindi ambacho serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeazimia kwa dhati kuendeleza viwanda ili kutoa ajira katika kada mbalimbali pamoja na kuziwezesha bidhaa zetu kushindana katika masoko ya ndani, masoko ya kikanda, lakini na masoko ya kimataifa. Kwa hiyo nitoe rai kwenu ambao umepata nafasi ya kushiriki mafunzo haya, msikilize kwa makini, muwe huru kuchangia pale ambapo hujafahamu, uliza, ili utakapotoka. Sasa hivi leo mtakuwa darasa wengi, lakini utakaporudi kwenye bidhaa zako, kumbuka utakuwa peke yako. Niombe washiriki wote mtumie vizuri fursa hii ya uwepo wa taasisi hizi katika mafunzo haya, kwa sababu hizi ni kati ya taasisi zinazogusa mahitaji yetu katika uendeshaji na uboreshaji wa shughuli zetu za ujasiriamali. Kundi kubwa sana la matajiri, na ninaposema matajiri wengi wanashangaa. Ukifuatilia historia, wengi wameanza kama nyinyi, walianza kutengeneza mikate au kutengeneza mandazi au vitumbua, mitaji ikazidi, wakaanza kutengeneza ile mikate ya kuweka kwenye vile vikopo. Baadaye wakaanza kuagiza mashine, badala ya kusindika ule unga wao wenyewe, wakatafuta mashine za kusindika zile ndogo, wakakua wakakua mpaka wakawa na viwanda na mikate yao ikatambulika kimataifa.
Naitwa Mwalimu Hamisi Sudi Mwanasara. Mimi ni meneja wa mafunzo na utafiti kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS. TBS tuko hapa katika halmashauri ya manispaa ya Songea kwa ajili ya kuleta mafunzo kwa wajasiriamali. Wajasiriamali wanashughulisha na sekta ya uokaji ambao ni wasindikaji, kwa maana wazalishaji, wafungashaji na wasambazaji. Na hii ni moja ya majukumu ya Shirika la Viwango Tanzania TBS kutoa elimu hii kwa wajasiriamali Tanzania. Na kuna sekta ambazo tunazichukulia maanani kila mwaka katika kutoa elimu. Kwa hiyo kwa mwaka huu kuna sekta nne ambazo za kipaumbele katika kutoa elimu kwa wajasiriamali. Sekta hizo ni pamoja na uokaji ambao tunafundisha hapa manispaa ya Songea, kuna asali, matunda na mboga mboga pamoja na mazao jamii ya mikonge. Washiriki ambao wanashiriki mafunzo haya ni wale ambao tayari bidhaa zao ziko masokoni lakini bado hazijakidhi matakwa ya viwango vinavyohusika, au wengine bado majibu ya maabara hayajawa mazuri. Kwa hiyo tumekuja kutia nguvu katika kuwapa uelewa, elimu zaidi, ujuzi zaidi, ili waweze kukua katika uzalishaji wa matakwa ya ubora wa viwango vinavyohusika. Pamoja na TBS tumewashirikisha wenzetu wa SIDO pamoja na afisa ambao wako katika halmashauri ya manispaa ya Songea ambao ni afisa afya, afisa maendeleo ya jamii na afisa biashara, ambao kimsingi wanao ya kuwafundisha washiriki wa vitu ambavyo vya maendeleo ya shughuli zao za kiuchumi. Lakini tumeambiwa vile kuna manispaa 8 na kuna wilaya 6 hivi, zote kwa wakati tofauti tulikuwa tunafikia.